Street University.
Nimepewa heshima kubwa sana ya kumtambulisha kwenu James Mwang'amba, Mtanzania aliyejitolea kwa nguvu zake zote kuzunguka huku na kule kuwaelimisha watu ili watoke kwenye umaskini. Ninachokiamini mimi, mwanadamu hata ungempa fedha kama hajabadilishwa akili ni bure. Baada ya muda atarejea kwenye umaskini ule ule. Hii ni kazi ambayo mimi na James tumeamua kuifanya kwa Watanzania wote, kuzunguka huku na kule kujaribu kuelimisha watu ili wajue kwamba kuna umuhimu wa kubadilisha injini za akili zao ili mwisho wa siku waweze kujua uwezo ulio ndani yao. Watu wengi wanateseka, watu wanakufa bila kujua walizaliwa wafanye nini duniani. Wengi walitakiwa kuwa matajiri na watu wenye sifa kubwa duniani, lakini wamekufa wakiwa maskini. Kazi yetu sisi ni kukuonyesha wewe ni nani. Yote unanitazama leo, tunaamini kwamba ndani yako kuna mtu mkubwa sana, lakini hujapata kumjua. Tumechukua kazi hii kwa moyo mmoja na Mungu anatusaidia ili kuonyesha ya kwamba wewe ni mtu mwenye uwezo mkubwa kuliko unavyofikiria. Uko ulivyo tu kwa sababu watu wamekuambia na wewe ukakubali. Kazi yetu ni kukufungua wewe uwe huru ili uweze kujua uwezo ambao Mungu ameweka ndani yako. Mimi na James kazi yetu ni hiyo. Tumeifanya kwa muda mrefu tukiwa katika Street University kama umewahi kusikia. Na leo hii tuko ndani ya nyumba yako unaangalia CD hii, basi kaa chini ujifunze. Usiwe na wasiwasi nini kitatokea. Wewe sikiliza tu. Nini kitatokea baada ya hapo ni muujiza mkubwa sana unakuja. Sikiliza na hayo yasikia afanyie kazi, hakika maisha yako hayatakuwa sawa. James Mwang'amba ni Mtanzania ambaye moyo wake wote umeelekezwa kwenye kuwasaidia watu wengine. Nampenda James na kukaribisha sasa uweze kumsikiliza kwa muda wa saa nzima. James, karibu.
Thanks, Eric. Thanks. Okay, nataka niwashukuru sana kwa kuja kwenye mkutano huu leo. Najua umeacha mambo ya maana sana na ya msingi kabisa kufika hapa, na hilo ndio swala zima la mafanikio. Unajua, unapotaka kufanikiwa lazima kuna kujitolea, la kujitoa, kusacrifice. Miezi kama miwili iliyopita nilipata kumsikiliza bilionea mmoja kutoka Afrika ya Kusini ambaye alikuwa anafanya mkutano pale Kempinski. Na nilivyokwenda pale nilijifunza mambo mengi, lakini alisema kitu kimoja ambacho sitakuja kukisahau na nikawa nimekiweka kichwani. Yeye alisema hivi kwamba maishani unaweza ukachagua kustarehe leo au kuwa na raha leo, alafu baadaye ukapata shida au ukapata mambo magumu. Lakini pia vile vile unaweza ukaamua kujipa tabu leo ili kesho uweze kuwa na raha. Yani asema hivi, asema you can choose to be comfortable today and be uncomfortable tomorrow. Or you can choose to be uncomfortable today so you can be comfortable tomorrow. Wakati mwingine inabidi ufanye mambo ambayo ni uncomfortable, mambo ambayo hayana raha, ili kesho uwe na nini? Uwe na raha. Kwa dakika kama 45 zinazokuja tutaongelea somo ambalo najua linawatatiza watu wengi sana na ni somo la hatari kidogo. Wakati Eric ananiambia nifundishe hili somo, kwanza kabisa nitaka kukataa, kwa sababu naogopa kupigwa mawe. Unajua somo ambalo ukilifundisha unajua kabisa kwamba ni somo la hatari. Somo la kichwa cha ujumbe kinasema namna ya kuacha ajira ili uzifuate ndoto zako. Namna ya kuacha ajira ili uzifuate ndoto zako. Sasa mtu anaweza akaniuliza kwamba kwa nini naongelea kitu ambacho kinaonekana ni kigumu namna hii? Kwa sababu watu wengi ukiongelea habari ya kuacha ajira, kwanza kabisa wanakuona kama wewe labda una matatizo. Kwa sababu watu wengi hawaamini kwamba unaweza ukaishi bila kuajiriwa, yani ukajiajiri mwenyewe halafu ukawa na maisha mazuri. Swala zima la ule wasiwasi ambao watu wengi wanakuwa nao kwamba akiacha ajira atakufa, sio kweli. Okay? Sio kweli kwa sababu hakuna aliyekuwa amezaliwa kama mwajiriwa. Okay? Lazima kuna maisha ambayo ulikuwa nayo huko nyuma ukatafuta kazi na baadaye umeweza kufanya au unafanya hii kazi ambayo unaifanya sasa hivi. Kuna rafiki yangu mmoja juzi juzi aliacha kazi na Siku alikuja kuniambia kwamba ameacha kazi, mimi nilimnunulia kadi, congratulations card. Alright? Kadi ya kumpongeza kwa sababu ya kufanya nini? Ya kuacha ajira. Halafu kuna mtu mmoja akaniuliza akasema, kwa nini wewe mtu anaacha kazi unamnunulia kadi wakati sisi tunasubiri mtu akipata kazi ndio tumpe nini? Kadi. Mimi nilifanya hivyo kwa sababu namfahamu huyo rafiki yangu na ninajua uwezo alionao kwamba ana vipawa vingi sana ndani yake, lakini ajira imekuwa ni kitu ambacho kinamzuia ashindwe kufikia vile vipawa, yani ile potential ambayo anayo ndani. Kwa sababu ameajiriwa anashindwa kufika ile sehemu ambayo anatakiwa afike. Sasa naomba niseme hivi wakati naanza sasa hivi mwanzoni kabisa mwa haya mafunzo yangu kwamba sikushauri kama uko hapa kesho ukaache kazi. Huo sio ushauri wangu. Yaani sisemi kwamba ukitoka hapa nenda kamwambie bosi wako kwamba mimi sihitaji kuajiriwa. Hapana. Mimi naamini hivi, kila mtu huenda anahitaji kazi wakati anaanza maisha yake. Tunaelewana hapo eh? Yaani kila mtu tunahitaji kazi, ni muhimu. Tunaweza tukapanga, tukalipia pango la nyumba, tukanunua chakula, tukawasomesha hata watoto. Kwa hivyo kazi, ajira kama ajira inaweza ikawa nzuri kwa wakati fulani maishani. Ila ninachokisema ni hivi, sioni kama ni hekima au ni maarifa kuishi maisha yako yote ukiwa umeajiriwa. Kwa sababu tunajua kama utaamua kuishi maisha yako yote ukiwa umeajiriwa, mbele ya safari utakuwa mtu mwenye masikitiko na utakuwa mtu duni na mtu dhaifu sana. Sasa labda wewe imagine kwamba sasa hivi unalipwa shilingi 500,000. Sawa sawa. Halafu ukistaafu manake utaanza kulipwa labda 250,000. Sasa inawezekana sasa hivi tu hiyo 500,000 haikutoshi, mahitaji yako mpaka hapo. Halafu sasa hebu imagine kama 500,000 haikutoshi, je, 200,000 itakutosha? Okay? Kwa hiyo mara nyingi tunasema kwamba swala zima la kufanya kazi na kuamua kuendelea kuwa mwajiliwa mpaka maisha yako yote actually ni kupanga kumaliza maisha yako ukiwa maskini. Yaani mtu ambaye hatatafuta namna ya kujiajiri yeye mwenyewe au namna ya kuajiri watu wengine, maana yake ana mpango wa kuja kufa kuwa mtu wa kuja kufa akiwa maskini. Lakini mimi nilikuwa nimeajiriwa mpaka mwaka 2007 ndipo nilipoacha kuajiriwa. Na kazi yangu ya kwanza kabisa ilikuwa mwaka 1995, na kuna rafiki yangu mmoja yuko hapa kwa sababu hiyo kazi tulivyokuwa tunaanza, nilivyokuwa naanza tulikuwa wote kwenye kampuni moja, ilikuwa ni hotel. Nilikuwa nafanya kama hotelia, yani kama receptionist wa hotel, nilikuwa nalipwa shilingi 1000 kwa siku. Nani hapa ameshawahi kulipwa shilingi 1000 kwa siku? Kuna rafiki yangu yuko pale. Huo ndio ulikuwa mshahara wangu nilikuwa nalipwa mwaka 1995. Can you imagine? Sasa tumekwenda mpaka 2005, miaka 10 baadaye ndio nikaanza sasa kupata maarifa na kuanza kusikia habari za kwamba unaweza kuwa mjasiriamali, unaweza kuwa mwajiri na unaweza ukaanza kuajiri watu wengine. Kwa hivyo nikaanza kujifunza, nikawa nasoma vitabu, nikaanza kuhudhuria semina na kwenda sehemu mbalimbali, na ilipofika mwaka 2007 nikaamua kuacha. Yaani yale maarifa ambayo nilikuwa nimeyapata nikajua kabisa kwamba naweza nikajiajiri, naweza nikaanzisha vitu vyangu mwenyewe, na nikaacha ajira mwaka huu 2007, na leo hii huu ni mwaka wangapi? Kwa leo unaweza kupiga hesabu. 2007 na 8 na 9 na 10 na 11, miaka 5. Kwa hiyo ninapokuwa nafundisha hapa naongea through experience kwamba kama mimi nimeweza, manake na wewe unaweza. Sasa sishauri kwamba kila mtu aache kazi, hapana. Pengine uko hapa kazi unaoipenda, kazi unaoifanya labda unaipenda sana, okay? Labda nakulipa mshahara wote ambao unautaka. Labda wewe ni katika ile 0.1 ya watu wote duniani, sawa sawa, ambao mshahara wako umeridhika nao, mazingira yako ya kazi unayapenda na kila kitu, that's okay. Unaweza ukaendelea na hiyo ajira ambayo unaifanya. Lakini vile vile kama una mpango wa kuja kufa katika mazingira hayo hayo na maisha yako yawe hayo hayo, basi inawezekana mstari wa ajira ukawa ni mstari mzuri kwako wewe. Okay? Kuna sababu tatu za msingi ambazo zinifanya mimi nikaamua kujiajiri mwenyewe. Kuna sababu tatu, na nitazisema hizi sababu, alafu na wewe utaona kama labda zinakugusa, kama zina make sense kwako. Sawa? Alafu kama zina make sense labda uta